Lion.
Yes, Sambusi de Rastaman.
DJ Nice isiyo design kakimea au vipi?
Yes, Mbusi.
Lwalala.
Gidhaa sasa si ndio hii?
Wakati wa kudai deni.
Lazima na lazima, gidhaa imefika.
Ulikopa harusi, sasa lipa deni na Mbusi na Lion.
Simu yangu iliibiwa jana kwa gari. Sasa mimi nimeshinda, anasema atanilipa kutoka mwezi wa 11
Sijafanikiwa kwa sasa hivi.
Lipa deni, Radio Jambo.
mpaka sasa.
Nani huyo ako na deni yako na anasema no, ati hawezi kukanja?
Hello?
Yes.
Hello?
Radio Jambo vipi?
Yes, Mbusi na Lion aje.
Fiti, tunaongea na nani?
Naongea na Ephraim Joshua.
Joshua, unadai nani deni?
Nadai Kalen.
Caleb, unamdai pesa ngapi ukiwa wapi?
Namdai 14,500 akiwa hapo Meru.
Na wewe uko wapi?
Niko Kisumu.
Na ulimkopesha ama ni kazi ulikuwa umemfanyia?
Okay, nilimkopesha kuna time alikuwa na shida hiyo December.
Hii mwaka jana.
Mwaka jana.
Alijua unamkopesha ama ulikuwa tu unamsaidia?
Alijua namkopesha juu ni alijua niko na do na akaniambia bro nisaidie na do nimeshikika hivi. Kuna mtu alikuwa ameshikwa huko kwao.
Kwani alijuaje uko na do?
Yes. Ni morio wangu wa karibu, ni friend.
Wewe unaambianga Mamorio sale uko na do.
Azi huchapa sherehe pamoja, so alijua tu.
So kumaanisha hata saa hii ukikula kikapu utaambia mamorio wote umekula.
Hey, kwanza hapana, si ati naweza waambia, but lazima sherehe tuchape pamoja sato.
Oh, ilikuwa Disemba, mko sherehe, kasato kamoja ukanunua mizinga mbili tatu hivi. Akakwambia Morio hayo wameshikwa, ukaona wewe ni don, ukatoa do.
Yeah, na sio hivyo rasta.
Hivyo.
Mtu wangu. Na unagojea ati akukanje.
Unajua but shida husaidiana by the hiyo time ali excuse ilikuwa sad sana, nikajitolea nikamhelp.
Nikuulize, ukimkopesha ulikuwa percentage ngapi ya nini?
Alcohol.
Makwangkwang.
Ati
How ulikuwa percentage ka ngapi?
sorry?
Ulimkopesha kama mko kwa bar ama kama mshatoa kama kabla mtoe lock?
Tulikuwa bado hiyo time ilikuwa end man, ndo tulikuwa tu sober, si ati tulikuwa shapiga mtindi.
Oh.
So
Tulikuwa tu sober.
Na kutoka siku hiyo mmeongea kweli?
Manze on the hiyo December the end tulikuwa nazungumza hadi January, akiniambia manze na kusoti hizo do zote. Nilikuwa na dadi kama angeweza kupay less less ingekuwa fine. Na mwenyewe akasema acha afanye do kufikia Feb ananiwahi zote. So kufika hiyo Feb akafunga laini zake zote na akaanguka mitini.
Umesema yeye ako wapi?
Mary.
Ako hapo Meru,
Na wewe?
iko Kisumu.
Okay, Kisumu.
Haya, shikilia hapo. Akishika simu Caleb utajiintroduce alafu anze kudai do yako.
Kisumu na na huu mtu unasema ati alishikwa huko kwao ndio umutoe.
Ya huyo alikuwa kazini wake, alikuwa na scandal fulani hivyo, so alikuwa anahitaji help from him. So na yeye alikuwa mchini sana.
Kwa unataka kulia Mori?
Usikachi.
Nataka kulia Jobs. Nunua vikapu.
Usilete feelings kwa deni ndugu.
So unajua sahii nimekauka mbaya sana hadi haona lokiwa, bado sija pay rent for 2 months.
Utalipwa tu.
Mori analala na doo zako.
Na vile Disemba ulikuwa unatesa. Hii. Haya.
So hii jamaa anatesa tu akiwa kwa shamba ya miraa. Ni kuchuna tu.
Acha tungoje ashike simu. Akishika simu utajiintroduce udai do. Sawa?
Sawa rasta.
Airi.
Naitwanga msimu wa ngechengeche.
Disemba unatesa ukidhania ati
Utakuwa bazuu milele.
milele.
Thank you.
Januari inafika, wale uliyetesesha wanakutoka.
The person you've called is not reachable.
Huyu ako juu ya mti ya miraa.
Huyu amekutoka.
Not reachable.
Rasta.
Yeah man.
Umesikia is not reachable.
Guy.
Amefanya nini?
Sawa, but shida iliishi.
Ndugu, shida
Pesa.
pesa huisha, shida ndiyo haiishi.
Shida ndio haishi.
Ndio shida ishi.
Sasa pesa imeisha.
Sasa wewe ndio uko kwa shida na
Sasa wewe ndio uko kwa shida yake iliisha. Wewe ndio umeingia kwa shida sasa.
una ene
Hujalipa nyumba.
Manze sina eni saizi na nimejaribu hiyo mchezo wa vikapu from February hadi sahii bado sijaishinda chochote manze.
Ni makutesa Disemba ulitesa ukijiita kiongozi.
Asie hivyo rasta.
We ulifikiriaje tu kutoa 14,000 upatie morio wako ati atoe morio wa
ati kazi na kona skando.
I can imagine hizo do si ati labda ati zilikuwa zangu za kupiga sherehe, ni do zilikuwa za fee. So
Oh, zilikuwa za fee.
mara akatoka hivyo.
Kwani wewe ni mwanafunzi?
Asi mimi niko hapa fresh hapa hivi tu mdogo mdogo.
Sio na wasiwasi.
Iza jo brother,
Asiyefunzwa na mamake
ufunzwa na university na mwili wake.
na morio wake.
Na huu kazi ni yake, ni skando gani alikuwa nayo?
Ni kesi ya polisi, sikuelewa nini ilikuwa imehappen, but ni mori yake alikuwa ameshikwa, hiyo kazini yake alikuwa ameshikwa.
Wewe kusaidia ni ngumu.
Sasa si kesi ya polisi, kwani alikuwa ameshikwa na kina nani kaa si kesi ya polisi?
Ndio nasema ni skandali ya polisi hiyo, ndo alikuwa ameshikiwa. Sikuelewa ni gani alikuwa amedu.
Wewe unatoa tu pesa yako, hujui hata mtu ameshikiwa kazi gani na unatoa tu.
Mtu wangu
Hebu nidunge tawa hapo kwanza kwa hiyo maneno.
juu tutoe lock.
Tupige sherehe hii festive season.
Si tuko na kaskando ka lock.
We rasta.
Tuko na kaskandal hivi tunataka kutoa lock.
Hatujatoa.
Mbuzi. Oza.
Tusort.
Haya, usiwe na pressure.
Hapana Morio.
Haya, request ngoma moja nice ya kucomfort nayo.
Wacha nipite kwanza na Will then ni request. Napita na Gasto akiwa pale Karen hapo hivyo. Naingiza Lavi Juma akiwa hapo Nairobi Embakasi hapo hivyo.
Yes.
Then nice anchapia ya kokoti moja tukisonga nayo.
No worries. Ita come through lakini no worries.
Haina shida waza.
Ndio hiyo design kama kawaida, wengi kwa msimu wanajiitanga hao ndio wenye kujua.
Yeah. Ati you don.
Ati ni kazini yako ameshikwa.
Ai, kwani wanadai ngapi?
Wanadai ngapi? Hawezi dai more than tota 2,000.
Ati nika 15.
15.
Awaambie niko na 14.
Wewe toa kazo yako alafu wewe tutaonana.
Tutabanja.
Ndio hiyo basi.
Na saa hii unafanya deal kwa bar.
Na hiyo siku Februari hiyo Disemba tukimwambia nunue vikapu hakununua.
Akununua saa hii ameanza kununua vikapu Feb.
Vile ameona kamechacha, kamenyiak. Scandal hailipiki.
Ni wakakumbuka vikapu ziko.
Haya, endelea kununua vikapu kama kawaida, vikutoe ngori.
Ya.
Vikutoe kwa ngori. Safi, *624#.
Mambo kwako ikue lualala. Lipa deni.